Klabu ya Manchester United leo imeweza kuondoka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya klabu ya Nottingham Forest. Hivyo klabu ya Manchester United inajihakikishia kukaa nafasi ya tatu katika msimamo wa EPL licha ya kubakiza mchezo mmoja ambapo itacheza ugenini dhidi ya klabu ya Brighton. Tukiachana na hapo, lakini nahodha wa klabu ya Manchester United Bruno Fernandes anaweka rekodi ambayo iliwekwa mwaka 2019 2020 na mchezaji Kevin De Bruyne, ambapo Kevin De Bruyne aliweza kufikisha asisti 20 katika msimu huo. Hivyo Bruno Fernandes anakuja kufikia rekodi hiyo katika msimu huu wa 2025 2026 kwa kuweza kufikisha asisti 20, na si asisti 20 peke yake tu. Bruno Fernandes anafanikiwa kufunga mabao 8 katika mechi 33 alizocheza. Hivyo Bruno Fernandes anahusika kwenye mabao 28 katika mechi 33 alizoweza kucheza katika msimu huu. Lakini pia upande mwingine mchezaji Casemiro leo ameweza kuagwa rasmi katika klabu yake Manchester United. Wakati mchezo unaendelea dakika 81, Casemiro aliweza kutolewa uwanjani, hivyo mashabiki hawakuweza kuficha hisia zao juu ya mchezaji Casemiro. Kwenye jukwaa maarufu la mashabiki maarufu wa United waliweza kutengeneza bango ambapo walichora picha ya mchezaji Casemiro wakiambatanisha na ujumbe wenye lugha ya Kireno ukiwa unamaanisha mpaka kifo au mpaka mwisho, ikiwa ni sehemu ya mapenzi ya mashabiki kwa mchezaji Casemiro. Lakini baada ya mchezo kuweza kuisha, Casemiro mwenyewe alishika mic na kuweza kuwaaga na kuwashukuru mashabiki wote na kusema kwamba klabu ya Manchester United ni klabu ya mashabiki na si wachezaji, kwa sababu wachezaji wanakuja na kuweza kuondoka. Hivyo msingi wa klabu ya Manchester United ni mashabiki wao wenyewe. Casemiro anafanikiwa kuondoka katika klabu ya Manchester United akiwa amefanikiwa kutoa mataji makubwa mawili, ambapo anaondoka akiwa ametoa taji la Carabao ambao amelitoa katika msimu wa 2022 2023, lakini pia amelitoa taji la FA katika msimu wa 2023 2024. Lakini pia katika msimu huu amekuwa na kiwango bora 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 sana, kwani amefunga mabao 9 na kuweza kutoa asisti 2. Hivyo Casemiro anaondoka Manchester United akiwa ameacha alama kubwa sana sana. Lakini pia Casemiro anahusishwa na Casemiro atacheza mchezo wake mmoja ambao umebakia dhidi ya Brighton ugenini na kisha kuondoka Manchester United rasmi, na inatajwa kuwa klabu anaenda kuhamia au anaenda kuchezea ni klabu ya Marekani ya Inter Miami, ambapo ataenda kucheza na mchezaji La Pulga Lionel Messi. Mimi ni Tudenga Spells na hii ni Sports Buzz. Tunakuwa tunakupa update mbalimbali za michezo inayotokea duniani na stori kubwa zilizoweza kutamba mitandaoni na kushika kasi duniani. Hii ni Dengah Media TZ. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii. Bye.